Ikiwa utaweza kuhifadhi amana, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhia na wewe kazi yako. Na kama ilivyosemwa, al-amanatu aman, amana ni amani. Ukihifadhi amana na wewe utakuwa katika amani, mali yako, kazi yako itakuwa katika amani. Al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man radhiyallahu anhu alikuwa ni mfanyibiashara mkubwa sana. Siku moja anamwambia mfanyikazi wake, hii nguo imepasuka, atakayekuja kununua mweleze aibu yake. Ndio uaminifu wa kazi, anunue akiwa ameridhika na aibu iliyoko katika nguo kama hii. Akaja mtu akaiona, akaipenda, akainunua. Al-Imam Abu Hanifa akirudi anaona nguo haipo, anamuuliza kijana anayemfanyia kazi, anamwambia ulimueleza aliyenunua aibu yake? Amwambia ya Imam, nimesahau. Amwambia tutoke twende tukamtafute. Tutampata wapi? Amwambia tuzunguke soko lote. Akatafutwa mtu aliyenunua ile nguo mpaka kupatikana. Akija akikutana na al-Imam Abu Hanifa amwambia afwan, umeuziwa nguo lakini ina aibu na ilikuwa ni wajibu wetu na kiuaminifu kukuambia na kukujuza aibu ya nguo kama hii. Yule bwana akaingiwa na imani na kitendo kama kile cha al-Imam Abu Hanifa, akamwambia na mimi ile dirham nilotoa kulipia ilikuwa ni fake, naomba murudishie niwape kisawasawa. Al-amanatu aman. Amemchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uaminifu na katika amana ya kuuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchunga katika nini? Yale malipo ambayo kwamba amelipwa.